Mimi Ibrahimu natokea Dar es Salaam, mwizi.
Huyu ni kijana aliyejitambulisha kwa jina moja la Ibrahim, akiwa ni mkazi wa Ilala jijini Dar es Salaam, ambaye anaonekana kwenye klipu hii akiwa na majeraha mwilini mwake yatokanayo na kipigo. Kwenye moja kati ya klipu hizi zinamuonesha akiwa kwenye gari la polisi, huku sauti ya mtu asiyeonekana ikisikika ikimtaka aseme amekamatwa kwa kosa gani, na kijana huyo akisema kuwa ameiba simu kwenye baa moja ambayo ni Oktoba 26 mwaka huu huko Nungwi, Zanzibar. Kwa mujibu wa mchukua video klipu hii, anasema kuwa tukio hilo lilitokea Oktoba 28 mwaka huu. Baada ya kuipata klipu hii, tumefanya jitihada za kuzungumza na jeshi la polisi na kufanikiwa kumpata kaimu kamanda wa polisi wa kaskazini huko Unguja, SSP Shamhuna, ambaye amesema kuwa hajapokea taarifa hiyo katika eneo hilo, huku akitoa wito kwa vijana kutojihusisha na vitendo vya uhalifu na badala yake kufanya kazi za uhalali ili kujipatia kipato.
Kuna taarifa moja tuliipata ya kupitia klipu
Eh,
ambayo inaonyesha kijana kama mwizi amepigwa, na katika mahojiano ambayo watu walikuwa wanasikika sauti wakimhoji ni kama vile anajitambulisha ametoka Dar es Salaam na vitu kama hivyo, lakini inasemekana ni mwizi wa simu.
eh, eh.
Kuna taarifa hii imewafikia kwa namna yote?
Bahati mbaya mimi siko Dar es Salaam.
Kwa huko Zanzibar, huko huko Nungwi.
Bado sijaipata hiyo.
Manake inaonyesha kwamba baadaye pia amepakizwa kwenye gari la polisi.
Bado sijaipata.
Hujaipata bado?
Sijaipata. Wito wangu kwa vijana watafute kazi za zilizopo halali wafanye. Kuna kazi nyingi tu za kufanya ambazo ni za halali zitawapatia kipato badala ya kujishughulisha na masuala ya uhalifu.
Aidha, kijana huyo mtanashati anayekabiliwa na tuhuma hizo ambazo hazijathibitishwa na jeshi la polisi alionekana akiwa kwenye boti na wenzake. Global TV inaendelea kufanya jitihada za kutafuta habari zaidi kuhusiana na tukio hili ambalo linaonekana kugusa hisia za watu wengi mitandaoni kwa mitazamo tofauti. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Maisha ni safari ndefu sana, yenye milima na mabonde, vikwazo visivyokwepeka. Vingine vilitutoa machozi, lakini vimetuacha hai. Sasa lazima tusimulie. Je, wewe stori yako ni ipi? Wasiliana nasi kwa WhatsApp namba 0759 0021 75.
Nina stori lazima nisimulie.